Karibuni.
Shangazi, mchumba wangu ameniambia eti umetuitisha.
Asante sana.
Nilikuwa nimempigia simu nikamwambia aje ili tuongee ratiba za harusi yako, sisi zinaweza zikaenda kupangilia.
Mbona simu za haraka, kuna nini? Shangazi, tulikuwa tumeongea kama tutaviongea jioni.
Ah, hiyo mimi nilitaka tu aje haraka ili tuviongee, tuvitoe njiani.
Imekuwa juu unaifanya vya haraka.
Si unajua kukauza kauza vitu sio vizuri.
Oh, ndio maana ukanipigia simu.
Ndio maana nimekupigia simu.
Okay. Ya.
Ndio maana nimekupigia simu tu.
Mbona imekuwa haraka?
Ya.
Una haraka na hii harusi?
Tuko tunajiandaa, vitu viko sawa.
Lazima vitu vitoke njiani, muoane, Mungu afurahi, watu wafurahi, wamalaika wapige vigelegele. Si unajua tena ndoa ni jambo la heri.
Kabisa. Tuna imani Mungu atasaidia.
Na mimi napenda iwe hivyo.
Tuko tunajiandaa vizuri. Ya, kila kitu kiko sawa. Hapa umetuita eba, nikasema bora tuje, alafu niko na tuko tunaenda town ili tufanye shopping, sinajua mambo ya harusi.
Hiyo siku hiyo mnafika.
Inabidi sasa tujipange vizuri
Najua. Sasa mwa vakasie sasa ndo kabisa vitu vyenu si michezo.
tuwakubalishe.
Ila msinisahau, Shumi, msinisahau.
Kabisa. Huyu ndio mume
Sinajua mimi shangazi yako
Shangazi, naenda
wangu huyu.
napenda nini. Sawa?
Sisi tunaondoka sasa.
Haya, mwende salama.
Asante kwa kutupigia, ni vizuri, tumefurahi. Yeah. Haya, mbaki salama sasa.
Lazima nijue vitu vinaendaje sasa. Mimi ndo shangazi mwenyewe.
Sawa sawa.
Si unajua tena. Eti Shumi.
Ya, bye Queen. Twende sasa, tuharakishe.
mbakie.
Haya, mwende salama.
Haya, bye bye.
Naitwa kuja ni kitoto cha namke. Anakuja naye kufanya nini? Mimi nimempigia simu yaje yeye kama yeye. Anakuja na hii bidii ya mtoto kufanya nini? Ah. Yeah.
Kaka, mbona unataka kwenda? Mbona hujaniambia mniendekaje?
Mambo ni mazito.
Mazito aje tena?
Yaani mambo yako tafuta jinsi tulivyokuwa tunafikiria.
Ni vya ukweli vile vitu?
Kabisa kabisa. Yule rafiki yako sio mkweli. Shumi sio mkweli.
Ina maana vile vitu ni vya ukweli.
Shumi ana mchumba wake anaitwa Aiman.
Kwangu.
Ana mchumba wake anaitwa Aiman, tena alikuwa anapendana kabisa. Shumi kwa sasa anajaribu kutaka kumsaliti huyo kijana. Kijana ambaye amejitolea sana, amepita katika matatizo mengi sana.
Analia.
Kijana ambaye amejitolea sana, amepita katika matatizo mengi sana na analia kuhusu mchumba wake.
Unajua nilikuwa sijaamini. Nilikuwa sijaamini kabisa.
Yaani Shumi kuja kuja tu town na kadhalika ndio anaanza kubadilika, hata kubadilika mwenzake. Inawezekana kusikia tu ile nani Jaila ametoka Amerika na nini, akili zimechanganyikiwa Shumi. Hataki kumuona, anafuata pesa.
Anafuata hela.
Hataki kumuona wala kumsikia huyo Aiman.
Sasa unapanga kufanya kaka?
Yaani nahisi kwamba jamaa Jailani anaweza kaingia katika masuala mazima ya dhulma. Na hili ni zito sana. Ni zito sana. Inanihofisha.
Kaka, cha kufanya ni kushauri tu kama sister wako. Inabidi umwambie Jailani, mwambie ukweli.
Na jirani sasa ameshazama, maana yake anakuonyesha kwamba yeye basi kwa hali zetu pale.
Hata kama labda jua ni rafiki yako, unaweza kuelewa, nasema huyu rafiki yangu anaweza kanidanganya. Inabidi umwambie tu ukweli.
Unajua pengine nao wakati mwingine unaweza kumwambia ukweli kisha kuonekana kwamba labda una fitna, una khiana nao na wivu na kadhalika.
Na wivu yani.
Mtu alishampenda mtu, wakati mwingine hasikiagi nasaha za watu ambao wanampatia. Ni mara chache sana mtu anampatia nasaha eti azifuatilie. Anafanya labda ni wivu au ni kadhalika na kadhalika. Na unaweza kumwambia mtu afa akafanya peleka kwa mwenzake, na jamaa ameniambia hivi kama wewe ni hivi na hivi na hivi, ikawa ni wapi.
Kwa hiyo
Lakini pamoja na vyote, mimi siwezi kukubali jambo kama hili, lazima nitamwambia tu.
umwambie tu.
Nitamwambia amue kunyoa wala kusuka, kusuka wala kunyoa, lakini nitamwambia.
Venye atafanya vyote, wewe mwambie tu.
Lakini wewe unataka pia kumnasihi mwenzako. Hizo ni tabia chafu sana hizo.
Nimwambie. Mimi nimwambie.
Mwambie kabisa Shumi. Mwambie.
Mtu mwenye alinifisha akataka kuniambia kama ana mpenzi kule kwao. Sasa ndio mimi nende nimwambie eti nini na nini na nini, acha kudanganya mwanaume wa watu au kumuongopea unataka kumkula yeye.
Unalazimika kumwambia hivyo.
Kaka.
Ukweli unauma, lakini unatokana kwa kusema. Ukweli wasema. Mwambie hivyo hivyo.
Ila hii sio fair bro.
Mwambie hivyo hivyo, mwambie ukweli na yeye pia aamue kusuka wala kunyoa. Isije mwisho wa siku oh umeonaga hivi ukashinda kuniambia. Mwambie mapema ashike maamuzi anavyotaka, lakini ukweli waambie.
Mimi nitajaribu.
Na huyo ndio urafiki mzuri. Rafiki mzuri anakuwa na masimu mwenzake pale anapoona kwamba anataka kukwama au anataka kuitia njia, kuchukua njia ambayo sio.
Kaka mtu muongo.
Hataki awe na tabia zote zote zile, lakini ukweli aambiwe. Muongo anataka kuambiwa ukweli.
Tamwambia.
Mimi nawahi basi mara moja huko. Inaishi.
Shumi, mambo ndo hayo sasa, tumeshapanga, tumeshamaliza. Siku ya harusi lazima mambo yawe hivyo. Hakuna kupindisha hivi wala hivi. Mambo yako kwenye mstari.
Shanga, kuna kitu nahofia.
Kitu gani hicho? Maana wewe haukosagi vya kofia maisha yako. Kitu gani?
Si Aimani yule, unajua akijua kama nataka kufanya harusi anaweza kaja akavuruga kila kitu.
Aimana atafanya nini? Hana neno hata moja la kusema akasikilizwa. Sikiliza nikwambie, wewe ndo hofu. Siku ya harusi nitatafuta vijana wanafika watano. Wanaume hawa watano wamekula wakashiba wakanyanyua vyuma, yani majo sina. Unanifuata vizuri? Nawatia pale kumlango watano, nawatia pale kumlango, nawapa na picha yake, nawaonyesha huyu haramu ikija hapa hata 10 ili tulinde usalama wa harusi yako endeke vizuri.
Mbona ni wengi?
Nawaonyesha picha yake, naambia hivi, hii picha hii mnaoiona, mkiona mwanakuja anafanya hii picha, mjue ni mwenye anakuja kuharibu mambo. Wamshughulikie, wamfanyie kazi, na kwao hawatamuona kwenye walimpitisha, na maiti yake hawataiona.
Chacha asubiri mambo mazuri.
Wewe subiri kabisa, ondoa hofu, kwa na furaha. We ni mama harusi mtarajiwa, furahi, unawilike, unenepe, ufanane vizuri zaidi. Wewe imana sikutie oga, kwa na amani.
Shanga, nikuulize hivi,
Na wewe pa kuuliza ukosaki.
ukimpa ahadi mtu alafu kaivunja haina madhara yoyote?
Ukaivunja ahadi, inategemeana na ahadi. Ahadi za ulofa ulofa, za kapuku kama ule, za maskini kama ule, hata ukivunja kuna tatizo? Hakuna jamani, hakuna tatizo hata moja. Hakuna laana ya Mungu, hakuna laana ya majirani.
Nahofia kama inaweza kuniletea madhara.
Madhara gani? Ahadi zao haziandikwi.
Niliwahi kusikia mawaidha yanasema kama ahadi za uchumba ni mbaya.
Kisema eti mawaidha ni mengi, sio za uchumba tu, yenyewe anatolewa ni mengi, lakini ukifanya tu yasikilize utapotea mwelekeo. Sikiliza nikwambie mtoto wangu, mawaidha ya hivyo yanatoaga wale maustazi wenyewe wameshasalitiwa na wenyewe kwenye mapenzi, ndo anabuni vitu ili wawatie watu woga. Jua anajua wenyewe hadi wakuta ndo wakataze na wenzao, pengine watakuja kukataza kwenye pako heri. Eti ni mawaidha, kumbe ni heri huku wenyewe wanakukataza. Ukishaipoteza hiyo heri, wenyewe wataikupa, wataikurudishia, haiwezekani. Lazima uolewe mahadi tia nyuma mgongo ule hana cha ahadi au cha mamake na ahadi. Sawa?
Naam.
Bwana, mimi nimefuatilia jambo lizima la Shumi.
Okay, hapo sasa ni vizuri sana.
Nimekwenda nje ya mji, kila kitu nimefuatilia kwao na kadhalika.
Mm. Kabisa vizuri sana.
Bwana, yule binti ana mchumba wake.
Eh.
Yule binti ana mchumba wake ambaye walikuwa wanapendana kitambo.
Mm.
Mchumba mwenyewe anampenda mapenzi ya mwendo wazimu, na walikuwa wanapendana. Sikia vizuri.
Nasikia.
Kwa hiyo licha ya hayo, mchumba mwenyewe alikuwa ashatoa hadi kisha mchumba.
Mm.
Inaonekana kwamba Shumi baada ya kuja town na kukuona wewe mwenye pesa zake ndio ka vile anaanza kumpotezea, na hiki ni kitu kibaya sana kaka,
Mm. Kitu kibaya je, unajua
kitu kibaya sana sababu mwanamke atakapofikia kumsaliti mwenzake ambaye alitoka naye mbali kwenye shida na raha, kwenye matatizo tofauti, alafu anajaribu kumsaliti, hata na wewe anaweza kukusaliti.
hapana, sikiliza, hapana, kuna mambo mengi wewe huyajui. Mimi nishaongea naye, nishaongea na Shumi, nikamuuliza, akanambia kwamba kama hivyo wewe unavyosema, akanambia kuna mtu alimtolea chumba, lakini nikakuta hizo hela sio nyingi.
Tatizo sio swala la pesa. Tatizo ni wewe kuchumbia sehemu ambapo tayari mtu mwingine ashakutangulia mwenzako, mwanaume mwenzako, ndugu yangu. Unajua tunaambiwa kile ambacho hupendi ufanyie usikifanyie mwenzako. Hivi chukulia mfano wewe ndio umechumbilia sehemu hapa kaja mtu mwingine ambaye anakushinda uwezo afa akachukua mchumba wako, utajihisi aje?
Wewe unajua katika maisha kama mtu nampenda inabidi upambane. Kwa hiyo na mimi nataka nipambane kwa ajili yake, kwa sababu yule Shumi nampenda sana, na tuliahidiana kwamba zile hela nitalipa Alafu mambo mengine yatazidi kuendelea vizuri.
Jana mimi Jailan, sitakuambia kitu kimoja ndugu yangu. Sidhani kama hii ni maamuzi sahihi. Kwa sababu unapoelewa, unaposikia kwamba tayari kwamba ambaye ulimpenda kwamba alikuwa na mchumba wake, ana mchumba wake. Unajua sio kila kitu tunachokipenda kwamba lazima tukipate. Na mbaya zaidi tunaambiwa kila siku ni makosa kwenda kuchumbia sehemu ambapo unajua kuna mwenzako kisha kutangulia.
Sasa sikiliza, sikiliza, mimi nishaongea naye na hayo mambo kuna niletea kwamba wameshamtolea eti kuna mtu anampenda. Mbona mimi mwanamke ameniambia kwamba hakuna shida, nikilipa hizo hela kila kitu kinakaa vizuri, eh?
Okay, sikiliza.
Sasa sioni haja sasa ya kujiumiza kichwa hiyo.
Mimi kiukweli ndugu yangu, mimi umeshanishirikisha katika mambo yako tu mengi na kadhalika, Lakini hili swala hili mimi nahisi hofu, nahisi uoga, na kama unaweza ukapata laana ikawa mtihani.
Najua nayajua, usikuwe na hofu mimi kwa hapa jirani, unaona.
Sawa bwana.
Tushapitia mambo mengi.
Tushapitia mambo mengi la.
Kama amependwa na mtu wa Birimani huko mwenye ajui mapenzi, mwenye ajui kutunza mwanamke, mwanamke anahitaji vitu vingi, so yale mahari we ambayo nayaongelea, kile ni kitu very simple.
Yawezekana, nisikilize ndugu yangu. Sawa. Sawa. Sawa, yawezekana mwanamke anahitaji mambo mengi na kadhalika, lakini pia kudhulumu mwenzako inakuwa ni kitu kingine kibaya.
Sio kumdhulumu, ni mapenzi, eh?
Mimi hizo ni nasaha zangu ndugu yangu, kama rafiki yako mimi nitakwambia.
Maybe yule alitokea kumpenda kwa sababu alikuwa hajaona mtu sahihi wa kumpenda, wa kumtunza vizuri. Unajua katika dunia kuna watu tunaamua kufanya vitu wakati tunakuaga so vitu vyetu, umeona. Ndio maana sasa yule ameamua kunipenda kwa sababu aliona yule afai kwake.
Okay, anyway, ikiwa umedhamiria katika hilo, mimi tu nimekunasihi kama ndugu yako, nahisi kwamba haya maamuzi yanaweza kukuletea hasara siku moja.
Hakuna hasara yoyote.
Kwa sababu nahisi kama kuna usaliti ndani yake, mwanamke akamsaliti mwenzake.
Laiti angekuwa yule demu anipende hapo ningekusikia, lakini yule demu ananipenda sana na niko tayari kufanya kila kitu kwake.
Okay. Maamuzi yako hayo, mimi nimekufikishia tu ripoti, basi ni maamuzi yako.
Ya, sawa, umefanya vizuri na nasikia ulikuwa hujui mengi. Mimi nishaongea naye kila kitu, tumeshakiweka sawa, usio na hofu.
Okay, anyway, natosha.
Shangazi, tukaongea na baba sasa mueleweshe.
Haina tatizo, kwani mimi na hofu? Mbona sijala cha mtu au sijamuiba mtu? Halo kaka. Kwema? Ndiyo, si hatujambo. Basi mambo ni hivi. Hivyo vyo unaniambia ndio nilikuwa naongea hapa na mtoto wako ambaye ndo msengezana wangu. Eti mahadi mahadi, ahadi kitu gani? Eh? Kipya gani chenye alikuwa ishatoa chenye wengine hawezi wakatoa? Kwani hiyo laki yake moja ni pesa nyingi sana mpaka zitushinde kurudisha? Tutampa. Kwani nasiipokee? Akizikata shauri yake, si tunamrudishia vyake. Hayo ndio mambo sitaki kusikia. Hayo ndio sitaki kusikia masikio yangu kabisa. Uko unaniambia eti ngo milioni 2.5. Kwani hizo ni pesa nyingi mpaka zituzingue sisi akili? Kwanza hizo milioni 2.5 hakuna mahali zimuomba. Alizikupa yeye mwenyewe kwa uamuzi wake, kwa upendo wake. Na ukazipokea. Tunaialia kuzimpa au tusizimpi? Kwani tatizo liko wapi? Atatushtaki wapi? Palikuwa hapa anaona nani wakati anazikupatia? Eh? Aking'ang'ania akitaka tumpe, tutampa. Mtoto wetu kwanza anaolewa milioni 5.5. Milioni 5.5 unazisikia kwanza kwa zinasimama. Unaweza ukazihesabu wewe na vile ushakuwa mzee ukazimaliza. Na ukaweza kuzihesabu mpaka usijichanganyi kunote hata moja. Sasa mimi tusizinguani mimi na wewe. Pesa yake akitaka tutamrudishia. Hatuna kweli. Maana mtoto wetu ndo ameshapendwa. Ndo hivyo wetu tuliza roho fasi moja, bufranga mshenzi wake tutabumpa. Unacheka. Kumbe na unapenda hela. Mbona geuza sasa mada? Mbona unakubali? Silikuwa umegoma, eti hauwezi, mbona unaitika? Hela. Umekubali sasa, umesikia laki milioni 5.5.
Amekubali.
Amekubali, ngoja kwanza nimeweza kuongea.
Huyo baba.
Nakusikia.
Unacheka, unafurahi, unaonesha meno ya mbele 34 yote yanaonekana. Chezea pesa we. 5.5 milioni. Mwanzo kuzaliwa sijawahi kuzishika. Itakuwa ndo bismillah nasikia kwa mikono yangu kupitia wapi? Mahali ya msengezano wangu. Ingekuwa yeye ningezionaga au ningezishikaga. Alafu kuna naambia huyo nini nini, achana na huyo, huyo tushamtia nyuma ya mgongo.